Naitwa mkaguzi wa polisi Mohamed Mwadini Kificho, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mjini Magharibi. Tukiangalia topiki yetu hii ya leo kwamba lugha isiyo rafiki inapelekeaje ukatili wa kijinsia, kwenye upande wa sheria ya adhabu namba 6 ya 2018 tunaona kwamba sheria haikukaa kimya, kwa sababu lugha isiyo rafiki tunaweza tukaitafsiri, inaweza ikawa ishara pia ni lugha, au maneno, maandishi pia ni lugha. Kwa hiyo kwenye hii sheria ya adhabu namba 6 ya 2018 tukiangalia kifungu namba 114 kifungu kidogo cha 3, sheria inasema kwamba mtu yoyote ambaye kwa nia ya kukashifu heshima ya mwanamke au mtoto wa kike anatamka neno lolote, anatoa sauti yoyote au ishara au anaonyesha kitu chochote akikusudia kwamba neno hilo au sauti hiyo isikike au kwamba ishara hiyo au kitu hicho kionekane na mwanamke huyo au mtoto wa kike huyo, au anaingilia faraha ya mwanamke huyo, mtoto wa kike, atakuwa ni mkosa na atapewa adhabu kifungo kwa kipindi kisichopungua miaka 3 na atatozwa fidia itakayoamuliwa na mahakama. Kwa hiyo tunaona kwamba sheria haikukaa kimya kuhusiana na lugha isiyo rafiki. Na tukizungumza lugha isiyo rafiki ndo tunakwenda kule kule kwamba lugha ambayo itaondoa heshima ya yule ambaye unayemwambia au utu wake. Kwa hivyo sheria haikukaa kimya.